Kuna tuseme E, E na kuna ingine ndogo. Hii inaitwa A, B, S, A. A. Hii ni sentimita 6, sentimita 10. Hii ni sentimita 3. Tumeambiwa hii ni sentimita 3 hapa. Kwa hivyo hii itakuwa ni upande huu ni sentimita ngapi? Hapa tumefanya nini ili ifike hapa? Mnakumbuka tulikuwa nafanya hivi, ni 3, alafu tunaweka hii. Hii imefanyika nini ifike hapa? Tumegawana 2. Kwa hivyo hapa juu gawana 2. Kwa hivyo ni sentimita 5. Hapa sentimita 5. Hivyo ndivyo unapata inajulikana kama nini? Kipimo cha upande mmoja wa umbo linalofanana. Kuna hii, kuna trapeza. Kuna trapeza. Alafu kuna trapeza ingine kubwa zaidi. Hapa ni mita 20. Hapa tunauliza ni mita ngapi? Hapa ni mita 5. Mita 7. Haya, hapa tunaweza andika 5 juu ya 7 ni 20 juu ya E. Haya, ilifanyika nini ifike hapa? Ulizidisha na 4. Kwa hivyo zidisha hii na 4, utapata mita ni 28. Kwa hivyo jibu ni mita 28. Ukiandika kwa Kiingereza utaandika E baada. Acha tuendelee. Kuna hii mita 13, mita 5, mita 12. Alafu hapa kuna mita, kuna ingine kubwa. Wanasema ni mita 39. Wanakuuliza mita. Kuna mita ngapi hapa? Na mita ngapi hapa chini? Hii utaiandikaje? Utaandika 13 ni 39. Hapa sasa itakaa aje? Hapa juu ya 12. Alafu hapa utaandika juu ya tuseme E. Hapa alafu uandike E juu ya 5 ni tuseme E. Tuseme upande huu ni A, tungetumia B na A. Upande huu ni A, upande huu ni B. A, hapa utazidisha na 3. Hapa utafanya nini? Utazidisha na 3 pia ili upate B. Hapa utazidisha na 3 upate A. Hapa umezidisha na 3. Kwa hivyo B ni 36. A ni 15. A ni wapi? Iko wapi? Ni hapa. 15. Hapa ni mita ngapi? 36. Na hiyo ndio jibu. Kuna msambamba. Kuna msambamba sentimita 21, sentimita 15. E Z. Hii ni A, B, S, D. Tunauliza sentimita ngapi hapo? Sentimita ngapi hapo? Tutaandika 21 juu ya 15 ni E juu ya 5. Nini imefanyika? Umezidisha na 5. Umegawa na 3. 3. Hapa gawa na 3. Hii itakuwa ni 7. Hapa itakuwa ni sentimita 7. Hiyo ndio jibu. Asanteni. Leseni imeisha hapo.